Watanzania wameshauriwa kufanya mazoezi mara kwa mara ili kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza na yasiyopewa kipaumbele kwa lengo la kuepukana na magonjwa hayo yakiwa ni chanzo cha vifo nchini.
Mganga mkuu wa manispaa Kinondoni Dr. Simon Laizer ametoa wito huo katika kuadhimisha wiki ya figo, ambapo vikundi mbalimbali vya jogging katika wilaya ya Kinondoni vilijumuika kwa pamoja katika mazoezi hayo.
Lengo kubwa ni kuhamasisha watu waweze kuwa na tabia ya kufanya mazoezi ambayo inawasaidia wao kujikinga na magonjwa yale ambayo yasiyoambukiza, tunasema non-communicable disease.
Mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza manispaa Kinondoni Grace Mamkwe amesema magonjwa yasiyoambukizwa yanatokana na mfumo wa ulaji wa vyakula ikiwemo vyakula vyenye mafuta mengi.
Figo inapokufa mgonjwa anahitaji kusafishwa figo. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani magonjwa haya yasiyoambukiza kwanza yana gharama na vile vile ni hatari kwa afya zetu.
Umuhimu wa mazoezi ni mwingi sana, kama hivi kuondoa maradhi hasa haya ya moyo, kupunguza mafuta mwilini, kwa hiyo kuweka mwili sawa. Mwili ukiwa sawa, kila kitu kinakwenda sawa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na twende sasa kimataifa.